Ng'ang'a, KTN.
Tutakuwepo pale mahakamani hapo kesho kuweza kubaini hayo, iwapo mahakama zitaendelea na vikao ama mawakili watasusia vikao hivyo. Lakini tuangazie hili. Wapinzani wa kisiasa, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki na mtangulizi wake kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua sasa wanaonekana kupitishia mtindo wa upatanisho kati yao katika juhudi za kuhakikisha umoja wa eneo la Mlima Kenya kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Huku Kindiki akiwaonya washirika wake wa kisiasa kutoka eneo la Mlima Kenya kujiepusha na kumshambulia Gachagua moja kwa moja. Gachagua naye amemnyoshea mkono Kindiki kwa kusema kuwa anakaribishwa nyumbani wakati wowote anapohisi kuteswa na rais na washirika wake. Na kama anavyoripoti mwandishi wetu mwandamizi wa masuala ya kisiasa Chris Thairu, mpango iliyopangwa na waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku ya kugawanya eneo la Mlima Kenya kuwa magharibi na mashariki inaonekana imefika ukingoni.
Kabla ya uchaguzi mdogo wa Ol Kalou uliofanyika wiki iliyopita,
Ati mnasemaje?
naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki na mtangulizi wake Rigathi Gachagua hawakuwa wakielewana, kwani kila mmoja alimshambulia mwenzake kila walipopata fursa ya kuzungumza na umati katika eneo la Mlima Kenya.
Soprano ni bure, si bure? Mnataka Soprano hapa kwenu?
Wewe nitapita na wewe, wewe nitapita na wewe, wewe nitapita na wewe. Mimi my friend naitwa Fire.
Lakini baada ya kushindwa vibaya katika Ol Kalou, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki sasa ameonekana kupunguza kasi, hatua iliyopokelewa vyema na Rigathi Gachagua.
I don't want to see our community talking in different languages. We are one people. Yes, sisi ni jamii moja.
Jana amesema ya kwamba mlima ni moja na isigawanywe. I think for whatever it is worth, Professor, there you are right. Because the only way Ruto can come back as president is only if the mountain vote is divided.
Kulingana na viongozi hao wote, vita vinavyoendelea vya kisiasa kati ya viongozi walio serikalini na wale walio upinzani kutoka eneo la Mlima Kenya hakika vitaharibu umoja na nguvu ya kura ambayo eneo hilo limekuwa nalo kwa miaka mingi.
Na hata mambo ya siasa, sisi watu ya area hii ya Mount Kenya, we have always been, we've done a lot of things together and we have a long history. So there is nothing that can divide us.
Wameanza kumtesatesa huyu Kindiki hapo, kumkosea heshima. So we professor, you are our son. I want to tell you because you are our son. Ukipata shida hapo mbele, because utapata. Welcome back home.
Washirika wa karibu wa Kindiki wakiongozwa na waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku wamekuwa wakisukuma ugawaji wa Mlima Kenya kuwa mashariki na magharibi. Hata hivyo, hili lingewadhuru kwani Mlima Kenya Magharibi ni eneo lenye idadi kubwa ya kura lenye jumla ya kaunti 6 na linaweza kujipatia zaidi ya kura milioni 4.5 ikilinganishwa na Mlima Kenya Mashariki unaoundwa na kaunti 3 ambazo kwa shida zinaweza kupata kura zaidi ya milioni 1.6.
Sisi si wa Kikuyu, sisi ni wa Meru, sisi ni wa Embu, sisi ni wa Tharaka.
Sisi tunamwambia rais, hata kama umetudharau kiasi gani, usitutumie minority wa kura 44,000 kutoka mbele kuya kuambia watu wa Meru wa kura milioni 1 ni wapi wataenda.
Bana leta usumbufu, bana piga kelele sana, bana tenganisha wananchi.
Makobora yote yetu ielekeshwe William Ruto na nani? Na Murkomen. Hii Kindiki for now tuachane na yeye.
Kufuatia msimamo huo wa Gachagua na Kindiki, halitakuwa wazo geni au la kushangaza wengi iwapo wawili hao watakubali kufanya kazi kwa pamoja kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, na haswa iwapo rais mwenyewe atamtema Kindiki kama mgombea mwenza. Chris Thairu, KTN, Nairobi.